Naitwa Cecil David Mwambe kwa majina. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama ya Kusini, kanda ya Kusini, ni mjumbe wa kamati kuu na mbunge wa jimbo la Ndanda wa kuchaguliwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo nilikuwa nina mkutano na waandishi wa habari nikiwaeleza nia yangu ya kugombea nafasi ya mwenyekiti taifa ambayo nilitangaza mnamo tarehe 5, lakini nimefanikiwa, nimewaita kwa sababu niwataarifu kwamba nimefanikiwa kukamilisha taratibu ambazo zinatakiwa kufuata. Taratibu mojawapo ni pamoja na kuchukua fomu. Nilichukua fomu siku ya juzi na nilichukua fomu hii kwa sababu ilikuwepo pia online. Niliamua tu kuprint nyumbani kwangu nikiwa na familia yangu. Nimeweza kuijaza kikamilifu, na sharti jingine ilikuwa ni pamoja na kuilipia. Leo asubuhi pia majira saa 4 nimeweza kuilipia fomu yangu shilingi milioni 1 iliyokuwa imetakiwa kwa mujibu wa maelekezo yaliyoko ndani ya fomu, na ninafikiria mchana huu saa 6 nitakwenda kuikabidhi fomu yangu ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili waweze kusaini kwamba wamekubali kuipokea. Alafu baada ya hapo basi mimi nitaendelea na shughuli zangu nyingine. Ndugu waandishi, nimeongea muda mrefu na waandishi wa habari, lakini nikawaeleza malengo yangu. La kwanza kabisa ambalo lipo hilo wazi kabisa ni kutimiza haki yangu ya kikatiba, kwamba katiba yetu inaruhusu mtu yeyote kugombea nafasi yoyote ndani ya chama, kwa maana ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo hiyo kimsingi nimetimiza. Lakini jingine ambalo limenifanya mimi nivutiwe zaidi na kuona kwamba wakati sasa umefika. Chama chetu kina utaratibu. Chama chetu kina wenyeviti wa mikoa 10, lakini pia kina wajumbe wa kamati kuu. Na kwa vyovyote vile jinsi ilivyo, mmoja kati ya wenyeviti wa mikoa ama mmoja kati ya wajumbe wa kamati kuu wangeweza kufanya kazi ya kumsaidia mwenyekiti endapo angesema tufanye hivyo. Kwa hiyo kutokana na hayo mimi nikajipima na nikajua kwamba chama chetu sisi ni cha kidemokrasia. Kutokana na demokrasia iliyo wazi ndani ya chama chetu, nikaona basi nichukue nafasi hii kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu. Na nina mambo ambayo nimepanga endapo nitachaguliwa basi niyafanye. La kwanza kabisa moja ambalo nataka nilifanye kwamba sisi adui yetu mkuu wa sasa ni swala kuona kwamba tunatoka hapa tulipo kwenye mtanzuko wa kisiasa na kusogea mbele. Kwa hiyo nina lengo la kutaka kuona vyama vyetu vyote vya upinzani vinaungana, lakini pia kukaa pamoja na serikali na kuieleza ni namna gani sisi tumekwama katika kutekeleza wajibu wetu wa kimsingi wa kikatiba ili tuweze sasa kwenda pamoja. Kwa mfano hivi karibuni kama mmeshuhudia ndugu waandishi wa habari, sisi vyama vyetu vya upinzani vimesusia kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali wa mitaa, lakini lazima ili jambo lifikie mwisho, na mwisho wa hili jambo ni kukaa kwenye meza ya mazungumzo ili tuweze kusema sisi mahitaji yetu, kwa nini tuliamua kususia. Kwa hiyo lazima tusikilizane. Kwa hiyo ninatoa rai kwa viongozi wote wa vyama vya siasa wakae sasa mezani na kuweza kushauriana na kuweza kusikilizana kwamba kwa nini tuliamua kususia, nini ni madai yenu ya msingi, ili tuweze kutoka hapa kwenda mbele, kwa sababu mwisho wa siku siasa ni maisha. Siasa ni maisha, na kama siasa ni maisha basi tuone namna gani tunaweza kusaidia watu waweze kutoka mbele. Siasa ndio inayopanga bei ya sukari, siasa ndio inayopanga bei ya unga, siasa ndio inayopanga bei ya chumvi na kadhalika. Kwa hiyo kutokana na hayo kuna haja sasa ya kuwa na siasa safi, kwa sababu watu tunao wa kutosha, tunahitaji kuwa na siasa safi ili nchi yetu iweze kupata maendeleo ya kweli. Na maendeleo ya kweli lazima yawe maendeleo ya vitu, lakini pia pamoja na maendeleo ya watu, pamoja na amani. Tunalia kuhusu amani kwa kipindi chote. Kati ya mambo ambayo yamekuwa yakivuruga amani za nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mivutano ya kisiasa. Sasa ninavyoiona Tanzania ni nchi yetu changa. Kwa hiyo hatuna haja sasa ya kwenda kuvutana kwenye mambo yasiyo ya msingi kwa ajili ya kwenda kuvuruga amani yetu, wakati kimsingi tunaweza tukakaa sisi tukaongea. Kwa hiyo natoa rai, na nikiweza kupata nafasi maana yake nitawakusanya viongozi wenzangu wote wa vyama vya siasa vya upinzani ili tuweze kutengeneza ajenda pamoja, tuwaone viongozi wa siasa wa vyama vilivyopo madarakani, kwa sababu si kweli kwamba nchi yetu haihitaji upinzani, isipokuwa ni namna ambavyo sisi tumejiposition kwenye hili jambo. Kwa hiyo tunahitaji kweli kwenda kushauriana. Kama serikali haitaki upinzani, watatueleza kwamba sisi hatutaki upinzani, pamoja na matendo yanayoendelea, lakini sijawahi kusikia na hatujawahi kuona kukiwa kuna meza ya mazungumzo kati ya viongozi walioko madarakani au chama tawala, lakini pamoja na vyama vya upinzani, na kwenda kueleza pale mahitaji yetu kimsingi. Kwa hiyo kifanikiwa kwa mwenyekiti. Lakini jambo nyingine, mwenyekiti aliyoko amefanya mambo mengi sana mazuri kwa kipindi chote alichoongoza, amefanya mambo mengi sana mazuri. Na kutokana na yale mazuri aliyoyafanya, hii haina maana kwamba basi abaki kuwa mwenyekiti peke yake kwa kipindi chote. Binadamu yoyote ana ukomo wa uvumilivu na binadamu yoyote ana ukomo wa maisha. Kutokana na hilo mimi nikaliona na nikasema basi kwa namna yoyote tunahitaji sasa kumpokea mwenyekiti wetu kijiti ili tuweze kuyaenzi na kuyafanya yale mazuri yote aliyoyaanzisha, kwa sababu hatutakwenda kuongeza chochote, hatutakwenda kupunguza chochote kati aliyofanya, isipokuwa sana sana ni kuboresha katika yale machache ambayo tunasema tunahitaji kumsaidia mwenyekiti wetu ili tuweze sasa kukifanya chama chetu kiwe chama imara, kiwe chama cha upinzani imara kabisa, ikiwe imeungana na vyama vyenzake ili tuweze kushika dola, kwa sababu nia yetu sisi ni kukiondoa chama kilichopo madarakani ili sisi tuweze kushika dola. Hayo ni machache ambayo nilikuwa naongea Na waandishi wa habari. Kwanza nijibu hili la mwisho kabisa kuhusiana na swala la ujana. Mimi kwenye umri wa ujana nimeshaondoka. Ninaweza nikajiita associate kwa sababu vijana kwa mujibu wa katiba yetu kuna umri unaoishia vijana. Mimi nimevuka huo umri wa ujana, sasa niko kwenye utu uzima. Kwa hiyo sio kijana, naweza kutekeleza majukumu yangu kiutu uzima. Mimi ni baba wa familia, kwa hiyo naweza kutekeleza majukumu yangu kiutu uzima. Swala la aina ya mwenyekiti tunayemhitaji Chadema, ndio maana mimi nikaja kugombea. Chama chetu kimekuwa chama cha kiharakati kwa kipindi kirefu sana, lakini tunakwenda kuchukua dola. Sasa lazima tufanye harakati, lakini wakati huo tutengeneze na mikakati. Kwa hiyo nitakwenda kuwa mwenyekiti atakayesimamia harakati na mikakati ili kuweza kushika dola. Tunataka mwenyekiti wa aina hiyo, harakati na mikakati. Lazima hivi vitu viende kwa pamoja. Jambo jingine ulilongelea hapo, swala la demokrasi na kwamba huko nyuma haijawahi kujitokeza kama ilivyo sasa, huo ndio ukuaji wa demokrasia. Miaka 5, miaka 10 iliyopita chama chetu kilikuwa kina watu wachache sana. Sasa hivi chama chetu kimekuwa kina wanachama wengi tu Tanzania. Na hivi karibuni tumefanya zoezi letu sisi la Chadema ni msingi kwenda kuandikisha wanachama wetu. Kwa mfano tu jimbo la Ndanda peke yake kuna wanachama zaidi ya 30,000. Sasa kama tuna wanachama zaidi ya 30,000, mimi niko mbele ya wanachama wale 30,000. Kwa hiyo napata msukumo wa kuona kwamba tunahitaji kufanya mabadiliko ya kimkakati ya kina ili kuweza kukisogeza chama chetu mbele. Na swala hilo unalosema la demokrasi, sio kwamba msajili alitulazimisha sisi tufanye uchaguzi wakati huu. Katiba yetu inaruhusu kusogeza mbele uchaguzi wetu. Uchaguzi ilikuwa tuufanye mwaka jana, lakini kutokana na mivutano ya kisiasa na mambo mengine chama chetu kilisogeza uchaguzi mbele mwaka mmoja. Kwa hiyo huu wakati ambao tunakwenda kufanya uchaguzi ni wakati mwafaka ambao chama chetu sisi kiliomba kifanye uchaguzi wakati huo. Kwa hiyo mwezi wa 12 mwaka huu tutafanya uchaguzi wetu ndani ya chama. Kwanza kabisa niseme wajumbe wa kamati kuu wanahitaji kuwa soba. Yaani sisi ndio kama makamisa. Sasa kama wewe unakuwa kamisa wa mchezo na pale ndani kuna timu mbili au kuna timu tatu au kuna timu nne, kazi ya kamisa ni kuhakikisha haki inatendeka. Kwa hiyo ni washauri wajumbe wote wa kamati kuu tuache kushabikia kundi lolote. Kitendo cha kuamua kushabikia kundi maana yake hii ni fedhea au fadhaha, kwa maana nafasi yetu sisi kama wajumbe wa kamati kuu ni kubwa sana. Kuanza kushabikia makundi tafsiri yake kwamba hatuwezi kwenda kutenda haki wakati utakapofikia. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wajumbe wenzangu wa kamati kuu na ilivyo ndivyo hivyo, wale wajumbe hawatakiwi kuwa na makundi. Na mimi sijaona kama chama chetu kina makundi makundi kutokana na wajumbe wa kamati kuu, isipokuwa hauwezi kukwepa haya mambo inapofikia wakati huo. Kwa hiyo ni bora kuwa kuna makundi katikati ya wapiga kura, lakini si makundi ndani ya wajumbe wa kamati kuu. Hili si jambo jema. Na mimi natamani nikashinda mimi mwenyewe. Kwa hiyo sitamani mtu mwingine yote achukue fomu zaidi yangu. Kwa hiyo kama ikiwezekana basi waniache niongeze chama, wanielekeze. Na ndio maana ya kutengeneza timu. Timu yote inapokwenda uwanjani maana yake inategemea yenyewe ikashinde. Sasa ushindani sio lazima ikifika wakati fulani. Kwa hiyo kama wananchi wanachama wananiamini na wale waliokuwa wanataka kugombea baada ya kunisikia nataka nifanye nini, nao wataamua kuniamini, basi niombe tu waache kugombea, niache nigombee mimi peke yangu. Si mvutano, labda tu nilikosea namna ya kuieleza kutokana na ratiba zetu nyingine, kwa sababu tulikuwa tunajiandaa na chaguzi za serikali za mitaa, lakini pia tulikuwa tunajiandaa na chaguzi zile ndogo ndogo kwa maana ya mikoa, chaguzi za wilaya. Sasa hivi wiki ijayo tunakamilisha uchaguzi wa kanda. Kwa hiyo tutakapoweza kukamilisha chaguzi zetu za kanda ndipo tutakuwa tuna qualify kwenda kwenye uchaguzi wa kitaifa. Kwa hiyo haikuwa swala la mivutano, nilikosea kuweka lineno, naomba ni paraphrase. Ni swala tu la mchakato wa kikatiba wa ndani ya chama chetu. Kama sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo, cha kwanza kabisa ambacho tutakifanya ni kuhakikisha demokrasia kweli ina tamalaki, inasimama pale, kurudisha tena uhuru na haki za watu kujieleza, kurudisha uhuru na haki za watu kuchagua. Kwa sababu tumeshuhudia katika hizi chaguzi zilizopita karibuni, tumeona kabisa kwamba wananchi wameenda pale, lakini watu wanakuwa wanapandikizwa, watu hawapewi nafasi ya kuchagua, watu hawapewi nafasi ya kujieleza. Kwa hiyo tutataka kuona kwanza haki zile za msingi za kikatiba zinasimamiwa vyema.